Naam, karibu tena mtazamaji, na sasa tuelekee huko Kilifi. Miili 7 zaidi imefukuliwa leo hii huku viungo vya mwili 54 vilivyokuwa vimetapakaa vikiokotwa kwenye msitu Kwa Binzaro katika kaunti ya Kilifi. Viungo hivyo vinakisiwa kuwa vilikuwa vimetolewa kwenye makaburi na wanyama wa mwituni. Miili mingine iliyofukuliwa ilionekana ilizikwa marehemu akiwa uchi katika muda wa miezi michache tu iliyopita. Kulingana na mwanapatholojia wa serikali Daktari Richard Njoroge, hadi kufikia sasa jumla ya miili 32 imefukuliwa katika eneo hilo la Kwa Binzaro.
And also collected 54 body parts, which are spread distances away from the graves. So they look like they were spread by excavated and eaten by wild animals.
Ni siku ingine ya huzuni sana ambayo imefanyika hapa baada ya kuzunguka na kuona miili mingi, body parts mingi zenye zimetapakaa kila mahali, scenes ambazo zimeshinda mpaka ile Shakahola 1.
Most of them seem fresh, and this is a clear indication that this act is still active, and a proactive measure needs to be employed by the government and stakeholders.
Not all toothpastes are made equal. The new Colgate